Haleluya. Ngoja nikwambie, hakuna agano la baraka ambalo halihusiani na damu. Hakuna agano la baraka ambalo halihusiani na umwagaji wa damu. Ngoja nikufafanulie vizuri. Sio akasema kwa hiyo mchungaji hapa tukashike mapanga. Siko huko. Haleluya. Nikupe shule. Mwelewa vizuri. Kumbuka, ili Ibrahim abarikiwe, Mungu aingie naye agano la kumbariki, kumzidisha. Alimwambia mchukue mtoto, manake aende akamtoe kuwa sadaka, manake kuna damu ilitakiwa imwagike kupitia mtoto. Lakini Bwana akachukua akamwambia hapana, kuna kondoo hapo, mchukue. Na tunapozungumza mwana kondoo, manake ni Yesu. Tunaanza kumuona Yesu, tunaanza kumuona tangia agano la kale. Hata Adam na Hawa walipomtenda Mungu dhambi, Mungu anafukuza kwenye bustani Eden. Biblia inasema walikuwa uchi, mavazi waliovaa hayakuwa ya kuwapendeza, hayakuwa yanambariki Mungu, maana yake walikuwa uchi. Mungu alichofanya, alichinja mwanakondoo akawavika. Kwa nini? Kuondoa ile dhambi, ule utupu wao. Kwa unaanza kumuona Yesu yupo. Biblia inaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, unamwona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho tangu agano la kale. Haleluya. Sijui kama ni chakula kigumu sana, lakini utameza hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza yule mwana kondoo, manake alikuwa ni Yesu. Alikuwa ni Yesu. Manake akatolewa pale kwenye madhabahu, likafanyika agano la baraka. Lakini agano hili kuna kitu kilichomwagika. Kuna damu iliyomwagika. Na ndio maana sisi leo hatumwagi nini? Damu. Nielewe vizuri. Kwa sababu damu ya baraka yuko aliyetufia msalabani, aliimwaga, alikufa. Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake pale msalabani, damu yake kumwagika, yeye alifanyika maskini, yeye alipigwa ili sisi tuwe matajiri. Maana yake damu iliyomwagika, mateso aliyopata, laana ya umaskini iliondoka. Maana yake sisi tunapozungumza habari za baraka, hatuwazi kumwaga damu nyingine, hatuwazi kuua, hatuwazi chochote. Tayari Yesu alikwisha kumaliza. Maana yake tayari kama ni kafara lilikwisha kufanyika. Nielewe hapo. Ndio maana ukienda kwenye ufalme wa giza, kwa sababu hakuna kafara lolote la damu lililofanyika kule, shetani anajua yeye ni mwana wa Mungu aliyeasi, anaelewa kabisa kama mtu anataka baraka, maana yake katika ufalme wa giza. Ndio maana wanaambiwa watu ua, watu wanaelezwa fanya kitu fulani ili iwe hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fanya ili iwe hivi. Lakini mimi nikueleze kwamba Yesu alimaliza yote pale msalabani. Yesu alimaliza yote pale msalabani. Na kwa kupigwa kwake yeye aliweza kufanyika masikini, damu yake ikamwagika ili sisi tuweze kuitwa nini? Wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ndio maana wakati mwingine ninavyokuambiaga hapa tushiriki damu ya Yesu Kristo, ina maana sana. Kuna watu wanaweza wakakutafuta kwa njia ya damu, wanaangalia damu yake hii inafaa ama haifai. Ikiwa na damu ya Yesu Kristo, dishi lao kule litapigwa mchele, wanaona haifai. Haleluya. Kwa unaanza kuona kumbe hizi baraka zina namna yake. Zina namna yake ili mtu aweze kufanyaje? Kufanikiwa. Haleluya. Ibrahim akabarikiwa na Bwana.